Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, karibuni kwenye kipindi chetu cha mitazamo yetu na watazamaji wetu wa Baraka1 TV. Kipindi cha leo kinaletwa na Minite Roger Seko Rafael Mwamba ambaye nitakuwa nanyi. Karibu kufuata mitazamo yetu na watazamaji wetu.
Jambo jambo sana, jambo kaka Rajabu, jambo kaka journalist, uko bien? Uko bien ndugu yangu, siku mingi sana sikuongea na wewe, sisikie habari. Tuko sehemu za mbali, basi leo ndio tumekuwa connection, tunapata ma connection zenu. Habari uko naongea ya saa ya 12 ndio tumepata connection. Habari, tunashukuru kwanza ndugu yangu kwa habari zako na tuelewesha. Hatukuwa tunajua habari ya Tanzania kama kule kuko fujo, tuko nasikia Tanzania tunawaza kule ndio kufasi ya amani, hakuna vitu vilipita, tunawaza maana hatukujua kama kuko uchaguzi ulifanyika, kama kuko nini, hatukujua hili. Mbona tulikuwa nasikia kule Tanzania ndio kuko amani, hakuwage probleme nini fujo nini, wana kritike Kongo, Kongo iko hivi. Sasa leo inakuwa maandamano ya nini? Maandamano juu ya rais alifanya nini? Pole sana kabisa, pole sana ndugu yetu. Na hata sema hivi, ndio wale waliangusha opoza wa Kenya Raila Odinga, si walimwangusha? Si ndio rais ndio anamwangusha? Sasa walimwangusha, ndio ni haya balinotike ile. Tanzania ombee Mungu, muiombee Mungu Tanzania, wakati chama inatawala miaka yote. Leo sasa ndio itakuwa fujo, juu ni mwanamke juu yuko pale anaongoza vizuri. Kongo yetu kuna ililio leo tulilie Kongo yetu, unaanza lilia nchi ya watu. Ndugu yangu usinisikie vibaya, napenda nikushaurie ukachunguze hii maneno yote sana ndio kwa ndani, utaona kama ni wale watu watafuta kuangusha Afrika Central. Tutavijuaka nyuma, tuone kuna kuonesha hivyo, tutajuaka nyuma. Tutavijuaka nyuma. Sawa sawa ndugu yangu. Sawa sawa. Basi usikivu mwema, usomi mwema. Lakini sisi tunaona siasa ya hawa watu ni wale walinotiki ndio wanaleta siasa. Bazungu sio kubatumainia, usitumainie sana demokrasia. Usitumainie ile, soma Biblia mzuri. Ndio machafuko itakapoingia madhabahuni pa Bwana. Machafuko kulinganisha ndio itatuangamiza, ndio inakia kuwa dunia. Ndio ile machafuko ile. Hey. Demokrasia inaleta nini? Kitu gani? Depuis lingia kaona Libi kwa Gaddafi. Basha tosha Gaddafi pale, si ndio pata Gaddafi bila biko na mtamani wanalia. Sio natamani Libi leo hii bali wanateseka. Ha? Wazungu liko matata, wakiosha na nchi iko na amani ndio wanashambuliaka. Nchi iko na amani, nchi haina upinzani, haina matata. Na wale wanajitokezaga sema wapuza, bali ni wageni walikuwa wanaingia balingiaga mu nchi. Banaweza kuwa tumikishwa na wale wazungu. Bali ni wageni na ni babandi. Bageni waiko benye biko bakaji ba mwele nchi, kabila zingine za kutoka mbali. Ukakuwa chunguza mzuri utakuwa jua ile makabila iko na gombanisha wa Tanzania. Kama sasa vile na FRD, RDC. Kabila za mbali jiwaze sisi wenyewe wa Kongomani hatuya zorofishana Bakongomani, lakini leo fujo ya kabila moja inatasumbua Kongo na haikuwa Bakongomani, kabila ya nchi ya nje yenyewe hatujue kulitoka.
Tushindwe kuanja kugombanisha. Mzalendo analomba silaha, mzalendo analomba chakula, mzalendo anahitaji msaada, ende agombane juu hata lewi bakafika mumugini yenye iko mukilomètre 10 bakakamata pale, banafukuza adui ule atate mwenye iko pale mkaja na iko na anakuwa na uwezo ya kusema nitoke hapa niongee kwenye gouvernement iko na kwenye majeshi yetu ya Kongo iko juku nikaishi salama, atatumikiana hata contrat pour que nipate kisha ya kuishi. Mais tuanze kwanza kumsaidia ile chakula tutamsaidia ya miaka 10 au miaka 5, na tumwache paka vile mwile mateso, na tumwache paka vile banabamba. Sasa hivi leo banabamba ile 300 personnes.
Mubukavu, bana bapeleka kwenda kubatweka byambo yule ya ndoani juu samaki haya hivi eko haya kamatike eko. Mzee Rajabu, hapana. Hii bwema bwa mutu na panya bwenye Felix iko nenda na shie, hatutabupikia mikono tena na roho mbaya, na tunachukia na tunahuzunika juu tumaini tulimwekea, tulijua kusema vile Lumumba aligombana juu afukuze Babelish na tubakie huru, hata kama barikia kumuua baadaye, lakini aligombana. Lakini hii tunaona ke tulipokea tu kutoka Bulaya juu bakuye baeba jitajirishe kule balikuwa ba maskini, na njo kule kwenye kuko lazima ya makuta tuko nafukuzia kwa kwanza juu tutapata mautajiri washie kwenda nao. Hakuna habari ya kuokoa nchi hapa au kutokoa shiba Kongomani, hatuone antuka. Tunaona ke tunatawaliwa sasa na mwenye Rwanda, vile alitawala Rwanda, anatawala Uganda, anatawala Eritrea, anatawala Sudani Kusini, njo huko tunafikia sasa.
Wasikia, nimewafata vizuri sana. Mi sitafata mambo ya Tanzania sana, isipokuwa tu ni pole nawapatia Watanzania majirani zetu, na huko ndio naweza sema ni nyumbani kwetu, manake Tanzania napita sana sana nikitoka huku. Sasa mimi ninachosema ni upande wa Kongo kwa ajili ya kulibere Goma airport, Goma, Bukavu, yaani maeneo ya waasi. Kwa nini rais wetu Tshisekedi asichukue maamuzi sahihi kama rais? Kwani yeye anataka aamuliwe? Ama kama yeye si rais, shapeana madaraka kwa mtu mwingine? Itakuwaje Rwanda ni nchi jirani, si Kongo, ati wakatae ndege isitue Goma wala uwanja wa Goma usiachiliwe? Kama wanani wanakataa? Kama wanani? Rwanda inakataa kama nani? Sasa ndio mimi huwa nasema pengine kutokusoma nayo pia inanitesa, lakini kama ni mimi ningetoa amri. Hapana Rajabu, mimi huwa naumia sana kuhusu mambo ya Kongo, na huwa nasema kila siku, sisi wenye tunaishi nje ni afadhali nyinyi wenye mko Kongo, lakini sisi wenye tuko nje tunaumia sana kwa sababu ya vita ya Kongo. Huyu Kagame, mimi narudia tena, ni nani ambaye anatoa kauli kwa nchi ya Kongo? Nchi ya Kongo ni ya baba yake ama ni ya Wakongomani? Wajua, mimi kwanza nilisikia hata hiyo Kisenyi ilikuwa Kongo. Sasa mimi ingekuwa mimi ni rais wa Kongo Tshisekedi, hiyo Kisenyi ningeregesha upande wa Kongo basi. Tena nasema ukweli kabisa, ingekuwa ni, na ninasema kila siku mimi, hata huwa naambia watoto wangu, mtu mwenye ambaye hakuenda shule, ingekuwa kuna sheria inasema naweza gombea urais, mimi ningekuwa rais wa Kongo na Kagame angetambua ni nani huyu ambaye ametokezea Kongo. Mimi ningepiga kwa masaa 3 peke yake, masaa 3 ijulikane kwa dunia nzima. Maanake wao wanazidi kutuchokora kutuchokora kutuchokora, lakini sasa ubaya tena ni nini? Wananchi wa Rwanda hawana shida na Kongo, isipokuwa rais wa Rwanda ndio ako na shida na Kongo.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV, jambo sana, jambo. Jambo la kwanza mimi niliwaambiaka haba watu ni fisi, Haina, habana akili. Banaweza kusema namna gani eti Banyarwanda benye ni communauté ya Banyarwanda enye iko Mukongo? Sisi hatuna communauté ya Watusi Wanyarwanda wenye wako Mukongo. Hapana, tuko na communauté ya Wanyarwanda wenye wako Mukongo ni Wahutu. Nyinyi Watusi, communauté yenu ya Watusi enye iko Mukongo ni ya Warebere enye ambayo inaongoza Museveni na Kagame na Kanambe. Tuko pamoja. Nyinyi muko Warebere, tuko pamoja. M23, sisi hatuna communauté yenu wala ya Wanyamulenge. No, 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 hiyo sio tribe. Ako ni kakundi kabarebere ka communauté ya barebere enye iko Mukongo M23 enye ambayo inaongoza Museveni, Kagame na Kanambe. Sisi communauté ya Wanyarwanda enye iko Mukongo ambayo tunajua ni Wahutu na ni group, sio tribe ya Kongo. Nyinyi ambayo mwenye muko mule, nyinyi ni Watusi wa refugee ambayo wanajiita Wanyamulenge ni au ni wa refugee, lakini kale kengine ni kakundi kabarebere M23. Tuko pamoja. Munaweza namna gani kujiita eti nyinyi mko Wakongomani wenye viko huko? Eh? Hamuone kwamba eti mko viwerewere? Hamuna nchi, hamuna hata kabila yenu hamuijui. Eh? Tunawafundisha kila siku nyewe mko Batusi, Banairotiki, lakini hamuelewi. Mnajiita sisi tuko Batusi Kongo. Tusi Kongo ya wapi? Jambo la pili, bamesema kwamba government ya Kongo wakati inafungua kiwanja ya Goma, ya airport ya Goma, eti na M23 nayo inafaa inakuwa pale. M23 sio government. M23 ni rebels, ni warebere. Hamuna president, hamuna wa minister, hamuna parliament, hamuna cabinet yoyote, eh? Hamuna bunge, hamuna bawaziri, hamuna president, hamuna bendera ya nchi yenye mnasema eti sijui nyinyi muko government. Hamuna mwimbo wa taifa ya M23, hamuna. Nyinyi sio government, nyinyi mko rebere. Wewe rebere huwezi kuambia government eti ufungue kiwanja yako na mimi nafaa nikuwe pale. Tena mko barebere bale Batusi. Hamuko wananchi ya Kongo. Hapana, mko Batusi. Tena mnaweza namna gani kutuamulia sie Bakongomani, sie benye nchi eti kufungue ya poro yenu na sie tukue pale? Nyinyi mko washenzi sana, mko mikumbe, hamuna akili. Hata mkifanya namna gani mutatoka, tutawatoa. Nchi ni yetu. Hata mkenyamba pipa ya mavi, hata mkehara pipa ya mavi, mutatoka na mutahara damu. Sasa tuko nawaambia. Jambo la tatu, wao mnasema ndio maana Goma mliweka ikue Rwanda kwa ajili sisi tulisemaka, Kongo ilisemaka kwamba itatake Rwanda. Tumbavu yenu, hamuna akili. Na mkijaribu tu kukatalia Mkongo kwenu, adui kwenye atakimbilia na sisi tunaingia. Hakuna mchezo siku hizi, hii wanaita Kongo, hakuna mchezo. Mtoke kwa vile vya zamani vya Kanambe. Masiku hizi tulishageuza. Tulishafunga mkanda, silaha begani. Hakuna mchezo, hakuna nini. Tunawapiga mpaka kwenye mtaki, nchi kwenye pataingia na sisi tutaingia. Juu kwamba ukitosha funza unaitosha na ile kibondo yake. Ile kibondo ukiacha ndani, umetosha tu funza peke yake, kibondo inaacha na tena funza itarudia. Sasa tunataka tutoe ile kibondo ya funza na kibondo ile tuitosha, alafu tumwage ndani mafuta ya taa. Funza haiwezi kurudia. Tumwage ndani essence, funza haiwezi kurudia. Nyie mko funza, mko funza, hamuna akili. Akili yenu yani imeinuka. Nilimwambia kama mko popo, akili niko kama popo, mnapeleka vya kinguvu. Jambo sijui la ine, hii msukosuko yenye iko Tanzania, Museveni na Kagame ndio banaweka system hiyo yenye ambaye Mama Hassan Suluhu yenye alikuwa anatembelea yako. Hata pia hiyo system iko hata Kenya. Mimi nilimwambia aba watu East Africa kwanza mutoke ndani katika East Africa. Museveni na Kagame ndio wenye East Africa, ndio wenye banamuriaka East Africa, lakini watu wanaenda tu na baba banabadanganya Museveni na Kagame banabadanganya danganya, kumbe biko nabapatia system yabo. Ndio huku Museveni anafungaka opposition, anapotezaka opposition, anabapigaka, bengine banauliwa, bengine banavunjwa migongo, batu banapoteaka na batosha ndani makucha, banabapiga, banasema eti biko na wafundisha Kinyankole. Yani ukisikia kwamba wanasema tunaenda kufundisha Kinyankole, unajua kwamba unaenda kupigwa. Yani kila kitu yenye iko Kenya, yenye iko Tanzania wakati wa Mama Hassan Suluhu ndio system ya Uganda na Kagame. Hapa ndio biko na bafundisha.
Naam, kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho, na ni hapa ndipo tunafika mwisho tamati ya kipindi cha mitazamo yetu na watazamaji wetu ambacho kimeletwa nami niite Roger Seko Rafani, nilikuwa nanyi. Ni washukuru nyote ambao mmesikiza vyema kabisa, na shukrani kwa yule ambaye anaitwa King Sel from USA, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dieudonné Butoto, Shadrack Gashosi from Australia, Kiza Salomo, Mashaka Yamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Mene, Da Feza, Da Letisha, Da Irene, Ankisi Kandeke, Asimwe Bagoma, anaitwa wazee wa Kakuma from Kenya, Elisha Nairobi, Emmanuel Mwangombe, Asani Ramadhani, Asukulu Ayeba, vilevile Amani Bagule, Yunus, nyote nawashukuru kwa muda wenu, asanteni, chao chao.